Kuku wa mayai wamegoma kutaga mayai toka mkesha wa mwaka mpya kwa lengo la kuwakomoa wauza chipsi. Habari kamili. Hali ya joto ndani ya mtaa wa Bukono imezidi kuongezeka kwa kiasi kikubwa na kusababisha kero kwa mtaa huo. Kwa mujibu wa vyanzo vyetu vya hali ya hewa vinasema, kutokana na msongamano wa watu wengi ndani ya mtaa huo, hali ya joto imeongezeka na kusababisha kero, hivyo kulazimika wakazi wa Bukono kulala kwenye friji kukimbia joto hilo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa nilipo moja kwa moja. Na kabla ya kuendelea na taarifa ya habari, napenda kumkaribisha mwanahabari wetu kutoka Muleba.
Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imetoa tamko rasmi la kupiga marufuku kina dada kula udongo ili kujiepusha na madhara yatakayowakuta baadaye. Kwa mujibu wa taarifa tulizopata kutoka huko zinasema, wizara imefikia hatua ya kuzuia wakina dada kula udongo baada ya tukio lililotokea Bujumbi. Wakina dada 32 wamejifungua matofali na serikali inafikiria kujengea zahanati. Wakati huo huo, Wizara ya Afya imepiga marufuku mchezo wa karata kwa sababu unaweza kuwasababishia wachezaji maradhi ya tumbo na typhoid. Wakitoa sababu za msingi wamesema unapocheza karata ni lazima utakuwa umelamba mavi ambayo ndiyo husababisha magonjwa ya tumbo. Wakati huo huo, wizara imesema ni vyema kutonyanyapaa wakina mama wajawazito. Kitendo chao cha kutematema mate ovyo husababishwa na watoto kujamba tumboni. Nikiripoti kutoka hapa shule ya TUMSIME, ni mimi Faria Midre wa Nyau Production.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa nilipo moja kwa moja. Na kabla ya kuendelea na taarifa ya habari, ningependa kumkaribisha mwanahabari wetu kutoka Bujumbi.
Bujumbi, watoto 560 wameandamana mpaka kwenye ofisi ya Tume Maalum ya Bunge la Katiba ili kwenda kupinga kitendo cha wazazi kuitana mabebi, maana hiyo ni haki ya msingi ya watoto. Wakitoa malalamiko yao wamesema ni vyema katiba ikitambua malalamiko yao baada ya wao kuitana mabebi badala ya wazazi wao.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa nilipo moja kwa moja. Na kabla ya kuendelea na taarifa ya habari, ningependa kumkaribisha mwanahabari wetu kutoka Huruma.
Huruma, madaktari wamejitahidi kumfanyia upasuaji mtu ambaye alikuwa na tatizo la kuongea kwa muda mrefu, na hali ya mtu huyo kwa sasa inaendelea vizuri. Kwa mujibu wa taarifa tulizozipata, hali ya mtu huyo kwa sasa anaongea sana kwa sababu amewekewa ulimi wa mpiga debe. Mimi nikiripoti kutoka TANESCO, mimi ni Anna James wa Nyau Production.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Desktop Record. Ningependa kumkaribisha mwanahabari wetu kutoka Shirika la Umeme Tanzania, TANESCO.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO linakaribia kuwafikisha watu 600 mahakamani wanaotumia vibatari na kukwepa bili ya TANESCO.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Desktop Record. Na kabla ya kuendelea na taarifa ya habari, ningependa kumkaribisha mwanahabari wetu kutoka Magata.
Magata, wakina mama 640 waliokuwa kwenye sherehe ya kitchen party ya binti mmoja wa wanachama hao katika kikundi cha Tupendane wamekutwa na mkasa wa ajabu pale walipokuwa wanachambua mchele, wakaamua kutafuna mchele na hatimaye watoto wao wamejifungua sahani za pilau na wali mweupe.
Kwa mujibu wa shuhuda wetu aliyekuwa eneo la tukio amesema kutokana na kitendo cha kutafuna mchele kinaweza kuwasababishia madhara kama hayo. Hivyo amewashauri watu wanaopika kwenye sherehe wasitafune mchele kabla ya kuupika. Mimi nikiripoti kutoka Magata, mimi ni Anna James wa Descop Record.
Na kabla ya kuendelea na taarifa yetu ya habari, tuwasikilize wadhamini wetu kutoka Nyau Production, na tukirudi tutapata habari za kimataifa.
TUMSIME Primary School inawatangazia nafasi za masomo wanafunzi wote wanaoanza elimu ya awali hadi darasa la saba. Hata hivyo, uongozi unawashukuru wazazi wanaohamisha watoto wao shule nyingine na kuwaleta katika shule hii. Kumbuka TUMSIME wanatoa elimu bora na safi. Asanteni na karibuni sana.
Na sasa ni habari za kimataifa.
Habari za kimataifa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Kitaifa ameishauri serikali kubadilisha mfumo wa ukaaji katika bunge lake tukufu. Akitoa salamu zake akisema amegundua baadhi ya wabunge wa Tanzania wanasinzia wakiwa bungeni kwa sababu wanakaa kwenye viti vya kuzunguka. Hivyo ameishauri serikali ya Tanzania kuweka vituri bungeni ili mbunge akisinzia ataanguka, akinyanyuka na atachangia hoja na maanisha yaendelee huku akiwatetea wananchi wake. Nikiripoti kutoka bungeni, mimi ni Esther Sangaya wa Nyau Production.
Na sasa ni habari za mchezo.
Habari za michezo. Kijana mmoja ambaye alikuwa bodaboda amepatwa na mkasa wa ajabu baada ya kubeba chakula na kuelekea hospitali bila kuvaa helmet. Mara ghafla akakutana na traffic, ikabidi amwage chakula na kuvaa hotpot kichwani ili kukwepa faini za barabarani. Mtu mmoja amesemekana kuwa alikuwa shabiki wa timu ya reli ya Morogoro. Baada ya kushuka daraja, amesema kuwa amehama na mapenzi yake yamehamisha sehemu nyingine. Akihojiwa na kipindi cha michezo, amesema kuwa zamani alikuwa anaipenda timu ya reli kutoka Morogoro. Hivyo baada ya timu kushuka daraja, amehamia timu ya Rami. Nikiripoti kutoka hapa Morogoro, mimi ni Jacqueline Silemu wa Descop Record.
Na sasa ni mtangazaji wetu kutoka TUMSIME Record.
TUMSIME, mkurugenzi wa shule ya awali na msingi TUMSIME amewaomba wazazi kuwaleta watoto wao katika shule hiyo, kwani watoto wote wa TUMSIME wanajifunza masomo yao kwa vitendo ikiwemo kompyuta, kilimo, ujasiriamali, jambo ambalo wajengea wanafunzi uwezo wa kuipenda shule na kujitegemea hapo baadaye. Nikiripoti kutoka TUMSIME, mimi ni Julian Julius wa TUMSIME Radio.
Na huu ni mwisho wa taarifa yetu.
Niombe meza kuu wakiongozwa na mgeni rasmi pamoja na watoto waliosoma speech top class na darasa la saba watawawakilisha wenzao katika kukata keki pamoja na mgeni rasmi.
Waliosoma speech waje. Haya, twende pale kwa mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili Naomba wahitimu wote mrudi kwenye nafasi zenu, mtapitwa zoezi la kupewa keki na mgeni rasmi. Basi niombe mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuongoza na mwandaaji wetu wa keki, kuna kiberiti kiko hapo, utakishika pamoja na watoto, mtapiga bastola moja ili muwashe mshumaa. Haya, mshike. Ehe, wanapiga bastola. Mwanga wa Kristo waongoze katika masomo yenu, mpambane mpaka mzifikie ndoto zenu. Na wote tuseme amina. Piga bastola, washa kiberiti, piga bastola, washa kiberiti, washa, washa, washa. Ehe, tunakwenda kuweka kwenye mshumaa. Ehe, wafupi wanaweza wakaachia, warefu wakaendelea mpaka kwenye mshumaa. Jamani, tuwape makofi na vigelegele. Vigelegele, wameshapiga bastola. Mitego yote ya shetani inayoweza kukwamisha ndoto za watoto hawa zisitimie, ishindwe na iteketee kwa moto wa Kristo. Atakayewasogelea mwenye ila ovu, basi akutane na moto huo. Mlindwe, mlindwe na Mungu pekee. Sawa watoto wazuri, semeni amina. Baada ya hapo, mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uchukue tena kisu, mtashika kama ambavyo mlikuwa. Okay, haya, mshike kisu tena kwa pamoja, tunakinyanyua juu. Haya, waliopo wanatosha. Nyanyua juu mkiwa na mheshimiwa mgeni rasmi. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, muendelee kupambana katika masomo yenu, na wote tuseme amina. Wow, vigelegele. Kata keki tule, kata keki tule. Haya, asante. Baada ya zoezi hilo, dada mama wa keki anasema acha wakati, sogeeni nyuma, mgeni rasmi atawapa wote, mtakula keki. Ngoma ya Kihaya muwe mnajipanga. Baada ya kula keki, tunacheza ngoma ya Kihaya na tunawaachia watoto wenu mpige nao picha ili muweze kuondoka na kumbukumbu za tukio la leo. Haya, tunajipanga this way. Come, all of you come here. Okay. Make a line. Make a line, make a line. Basi niombe sahani ambayo iko tayari tumsogezee mgeni rasmi aanze kuwapa kipande mmoja baada ya mwingine, na kwa kukomboa muda wape mkononi ili zoezi liwe fupi. Mpe sahani mgeni rasmi. Aya, chukua keki kwa mgeni rasmi. Aya, unaondoka ukipata kipande cha keki. Aya, twende. You can dance. Standard 7 sasa tunaunga hapo kwenda kwa mgeni rasmi.
Sahani ya keki, tunaomba sahani ya keki.
Sirina nekyusa ku bulamu nze nawe mbalako kudigida. Hey, yeah. Nelowozeka nga sirina sumbuwa nekyusa ku bulamu nze nga bwe mbalako kudigida. Hey, yeah. Atudigide situka tuzine era tuchakale lero weekend. Ay, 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 not a part of very busy day. I'll call my friends so we can have some fun. It takes away the stress I have inside. How I love to chill and make my day. Not a part of every
Wakati wa wazazi wahitimu, tunaomba msogee kuwalisha keki watoto wenu. Wazazi wa wahitimu, tunaomba msogee mwalishe keki watoto wenu. Watoto naomba mjipange hapa. Mjipange hapa. Hapa unaenda wapi? Rudi. Rudi hapa. Jipangeni hapa, wazazi wenu wanakuja kuwalisha keki. Jipange mstari mmoja. Mstari mmoja. Mwanao. Ukilisha keki unarudi kwenye nafasi yako. Mzazi mwingine asogee. Aliyeshika kila keki aje. Aliyeshika kila keki Aliyeshika kila keki anasogea. Chukua keki, kamlishe mwanao. Wakubwa wanaelewa. Asante mama, chukua keki. Watu wana tiketi za kula keki. Tuwe kwenye mstari mmoja dada. Chukua tiketi ya kula keki. Mlishe mwanao. Chukua keki. Aya, chukua keki. Tuwe kwa mstari mmoja na tiketi yako mkononi. Wenye tiketi ya kula keki ndo wanawalisha watoto wao. Sogea buzi mtoi na shosti ya kuole. Njoo wenye tiketi za kula keki njoo. Wenye tiketi ya kula keki waje wale keki. Take from your mother. Okay. Tuwe kwa mstari mmoja. Ukikosa tiketi imekula kwako, naomba tiketi upate keki. Mstari mmoja. Chukua keki. Dada njoo uchukue hapa. Wafuate, ukichukua keki unamfuata huko. Dada, sijaona tiketi yako. Hujaleta tiketi. Lete tiketi hapa uchukue keki. Mkurugenzi na wote walio meza kuu. Unapokula keki hiyo unawaombea maisha marefu ya shule watoto wazuri. Wafanyakazi wote njoo mle keki. Ngoma ya Kihaya mnasogea. Wafanyakazi wote wa shule njoo mle keki. Wanakwaya mpo, mje mle keki mkiwa na wafanyakazi hapo. Ngoma ya Kihaya mnasogea, ngoma ya Kihaya mnasogea. Huyo ni mkurugenzi anavyowapenda wafanyakazi wake. Kama nilivyowaambia, ngoma ya Kihaya itatuhitimishia ratiba. Niwakaribishe ngoma ya Kihaya.
Ili tuweze kuainisha zoezi hili. Hapo hapo vizuri. Tuwape makofi, tuwape makofi. Hayo ndiyo mambo ya Tumsime hayo.
DJ Mido.
Tuwape makofi tucheze nao watoto wetu. DJ pandisha, pandisha.
DJ Mido.
Chukua boksi yetu alirudishe. Aliyechukua boksi yetu alirudishe. Cheza, hayo ndiyo mambo ya Tumsime. Cheza, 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 furahi. Hiyo ndiyo burudani ya mwisho. Njoo ucheze, njoo ucheze, njoo ufurahi. Twende.
DJ Mido.
Akina mama vigelegele.
DJ Mido.
Au, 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 au.
Huku mnachukua zawadi zenu sasa, mnaondoka. Hayo ndiyo mambo ya TUMSIME, mtaenda kugawana huko huko, beba vizuri. Cha, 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 cha. Kabla sijarudisha maiki meza kuu kwa ajili ya kuahirisha hafla hii, naomba nikwambie kama umepiga picha yako na ukasema utaifuata studio Muleba mjini, Sperius Studio inapatikana jirani na NMB Bank, Mr. Kia Saruni ndiko walipo hapo karibu na NMB Bank. Kama umeacha picha yako utaikuta pale, lakini ukiwa unahitaji huduma yoyote wafuate pale waweze kukupatia huduma, na picha za studio zinapatikana pale. Naomba nirudishe mic meza kuu, mkuu wa shule, karibu mkaribishe mkurugenzi kwa ajili ya kumkaribisha kiongozi wa dini kama yupo, tupate baraka za kurudi nyumbani salama. Mkuu wa shule, karibu. DJ, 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 namuomba mkuu wa shule Madam Mshendwa, karibu kwa ajili ya kumkaribisha mkurugenzi. Atamkaribisha kiongozi wa dini, tuailishe kwa sala tukio la leo. Karibu.
Disco Sound. Matungwa Disco Sound.
Kwa yeyote atakayeokota sweta karibu naye, tunaomba alilete meza kuu ili tuweze kumpatia mwenye sweta lake. Kama una sweta sio lako watoto, sweta la shule, basi tunaomba ulilete huku mbele tuweze kumpatia mwenye nalo. Karibu mkuu wa shule.
Bishe Mheshimiwa mwenyekiti na mwakilishi wa mgeni wetu rasmi aweze kutushukuru na kutuaga kwa neno lake. Asante.
Asanteni sana Mheshimiwa sana Mwalimu Mkuu, mkurugenzi wa shule, wafanyakazi wote wa shule hii, walimu na wale ambao si walimu kwa nafasi zao. Nitumie fursa hii pia kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia fursa hii ya kuiona siku ya leo ili kuwezesha mahafali haya kufana kama inavyokwenda. Niwashukuru wajumbe wa kamati ya shule mlioko hapa, waheshimiwa wazazi wa mkurugenzi, wanafunzi wanaohitimu darasa la 7 na wale wa elimu ya awali ya juu. Niwashukuruni pia sana wazazi ambao mmevumilia mpaka muda huu. Kwa kweli mmeonesha heshima kubwa kwetu sisi ambao ni wawakilishi wenu na kwa shule. Kama ambavyo yamesemwa mengi, tuendelee kuiamini shule yetu ya TUMSIME, tulete watoto kwa wingi wasome na tuwafuatilie vizuri ili waweze kufikia yale malengo yao. Baada ya kuyasema hayo, niseme sasa nitumie fursa hii kumuomba Mwenyezi Mungu hawalinde nyote huko mnapoelekea nyumbani, wale watakaoenda na gari la shule kuelekea ruti ya Lunazi na wale watakaoondoka na watoto wao. Mungu atulinde tufike nyumbani salama salimini. Baada ya kusema hayo, sasa niseme sherehe yetu imefungwa rasmi hadi utaratibu mwingine utakavyokuja. Asanteni sana.
Sime hayo.
DJ Mito.
The Melanin Queen.
Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba, sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba. Sina hela, sina pesa, sina doo, sina nyumba, sina gari, sina hoo, kila kukikucha